Bwana, hapa niko na MNANDI JR, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza baada ya mchezo wa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika kutamatika dhidi ya Petro Atletico, Simba akifungwa goli 1-0 tena katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Shida iko wapi? Basi MNANDI atajibu kwa vile ambavyo yeye anaona maoni yake bwana. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, lakini ifahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo wanakukaribisha katika saloni zao zinazopatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, pia tunapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zanati ya Mtoni, pia tunapatikana Temeke Sudani pale kuna ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia Mikwambe Mali Asili. Tumefungua tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako, nitakueleza vizuri sana undani wa habari zao vizuri kabisa baadaye hapo. Hivi sasa tuzungumze na MNANDI tuone vile ambavyo maoni yake katika mchezo wa leo. Bila kusahau Brand Hotel wanatupa udhamini mnene sana bwana MNANDI. Nitampeleka akapumzike ndugu yangu, amechoka. MNANDI vipi, shwari?
Bwana fresh.
Hatujaonana bwana mchana leo.
Hatujaonana, nimekuja hapa lakini na nyinyi nadhani mlikuwa busy kidogo, tumeshindwa kuonana. Lakini nilikuwepo, ila kimvuli changu mlikiona. Ila mimi hamjaniona.
MNANDI, bwana, mechi imetamatika. Yaani kuna mambo mengi ya kuzungumza mpaka unaweza kujiuliza tuanzie wapi. Lakini tuanzie hapa ambapo nafikiria tuanze. Mechi imetamatika bwana kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Tulizungumza hapa wiki nzima MNANDI, uliweza kuipamba timu yako, ukasema nyie ndio watoto wa mjini, watu wamekimbia kwa Mkapa. Lakini leo mnaondoka kwa huzuni, wadogo, wanyonge. Shida ilikopo wapi?
Shida kubwa sisi kama wana Simba tulishindwa kutimiza majukumu yetu kabla timu kuja uwanjani. Lakini tungekuwa tumetimiza majukumu yetu kabla timu kuja uwanjani, tulikuwa na uwezo wa kuendelea kupata alama tatu tukiwa nyumbani, tukiendelea kuiheshimisha Benjamin Mkapa. Lakini leo kwa mara nyingine tunapoteza alama tatu nyumbani. Ukiacha ile tulipoteza dhidi ya Raja Casablanca, lakini hii kwa mara nyingine tunapoteza alama tatu nyumbani. Kwa hiyo manake inatengeneza taswira mbaya, pamoja najua hii ni football. Kokote unaweza kupata matokeo, kwa sababu hata nakumbuka kipindi Raja anatufunga na sisi tulimpata mtu tukaenda tukampiga nyumbani kwake, tukaja tukampiga tena Benjamin Mkapa, tukaenda tu robo finali. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote haiishi mpaka iishi. Ndio kwanza mechi ya kwanza tumepoteza, naamini hii ni timu ya ngapi? Timu ya tatu ya Tanzania kupoteza. Nimwambia Azam pia wamepoteza mchezo wao.
Timu zote zimepoteza kasoro Young Africans.
Wale wale wadhaifu ndio wao wamepata matokeo. Yaani huwezi amini. Wale ambao wanaonekana wako bora, wao ni ukweli.
Umeanza MNANDI.
Yaani wadhaifu wamepata matokeo, lakini waliokuwa bora wameenda kupoteza mchezo katika michezo yao ambayo wamecheza.
Waliokuwa bora wapi?
Waliokuwa bora Simba Sports, Singida, hata Azam pia hao wamepita kibabe. Lakini yeye kapitwa kwa kubebwa bebwa mpaka kuingia makundi, lakini mpaka jana kapata matokeo pia ya kupakatwa pia mpaka anapata alama tatu.
Tutakuja huko MNANDI, maana ushaanza kuwaka, wao walikuwa bora.
Sio kuwaka, ni ukweli, kwa sababu timu nne za Tanzania, Champions League mbili, shirikisho mbili, lakini timu kibonde kabisa ambaye haipigiwi hesabu ya kupata matokeo ndio hiyo saizi imepata alama tatu. Lakini wale waliopigiwa hesabu ya kupata alama tatu wote wameangukia pua, na hasa sisi ndo tunajilaumu zaidi kwa sababu tulikuwa nyumbani. Au wenzetu walikuwa away, kwa hiyo wana haki ya kufunga kwa sababu walikuwa away. Lakini sisi tulikuwa nyumbani, lakini tumekosa alama tatu. Lakini kibonde kama Benjamin Mkapa kakimbia New Amaan Zanzibar huku na huku kama kawaida, mipango yake ya kumziba refa, kapata matokeo, yakapakatwa kama kawaida, kapata alama tatu.
Si wamecheza kikubwa?
Wamecheza kikubwa wapi?
Ndio michezo ya CAF inapochezwa MNANDI bwana.
Wapi? Wao bado hawajafikia kwa wakubwa. Wangekuwa wakubwa walitaka goli moja hapa wamelikosa. Mimi naamini tu Mwenyezi Mungu kawanyoshea kile walichokihitaji, wamefanikiwa. Lakini sisi binafsi tunajua bado tuna maadui wengi ambao tunapambana nao, na ndio maana tunaendelea kupata ugumu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumetoa sare kwenye mechi mbili za hatua ya awali, pamoja tulishinda away, lakini nyumbani tumeshinda kushinda, pamoja tumequalify kwenda hatua ya makundi. Lakini leo ni mchezo wa tatu, muendelezo sasa wa matokeo mabaya tukiwa Benjamin Mkapa. Leo tumepotea kabisa. Baada ya kutoa sare leo tumeenda kupoteza, na huku ni hatua mbaya zaidi kwa sababu hii ni hatua ya makundi. Hatua hii maana kila mmoja anakusanya pointi zake nyumbani. Ukizipoteza pointi za nyumbani unajiweka kidogo kwenye mazingira magumu. Sasa sidhani kama tuna uwezo wa kukifanya kile tulichokifanya dhidi ya ndugu zetu Vipers ya Uganda. Tutakifanya hicho, maana msimu huu pia tunatoka hapa, mechi inayofuata tunaenda zetu wapi? Mali pale kucheza na Stade Malien ambaye kamng'ang'ania mtu yuko nafasi ya tatu kwenye renki barani Afrika. Esperance de Tunis pale pale nyumbani kwake kamng'ang'ania, kapata sare pale.
Watishi nyie.
Sasa sidhani itakuwaje, yote kwa yote tupambane. Hii mchezo umeshapita, tujipange kwenye mchezo unaokuja, lakini ninachokiamini adui mkubwa yuko ndani ya Simba wenyewe.
Lakini kabla ya kufika huko bwana MNANDI, Bundi alishaonekana mapema sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambalo wenyewe mnasema nyumbani hatoki mtu hapo. Mchezo wa mwisho dhidi ya Nsingizini bwana, tumeona kilichotokea, hamkupata matokeo nyie. Nikumbushe na mchezo kabla ya hapo mlipata goli ngapi?
Mchezo kabla hapo ambaye tulicheza na Gaborone kutoka pale Botswana, ambaye ndo kocha alikuwa huyu huyu Master Matatua, atupelekea sana moto hapa Benjamin Mkapa, tukatoka sare ya 1-1, tukawafunga goli, lakini wao wakaja wakapata mkwaju wa penalty pia wakazawasisha goli. Magoli yote yalipigwa kwa penalty, ilikuwa sare ya 1-1.
Kwa sare hapo.
Lakini mchezo unaofuata hatua ya pili Tumeshinda goli 3 away, tumekuja nyumbani suluhu ya bila kufungana dhidi ya ndugu zetu Msingizini kutoka pale Eswatini. Kwa hiyo naamini tuko kwenye mwendelezo ule ule ambaye sio mzuri, lakini mwisho wa siku leo mechi ya awali ya kwanza ya makundi tunapoteza game. Kwa hiyo binafsi imetuuma sana wana Simba, imetuumiza sana wapenda soka kiukweli.
Kwa hiyo sasa hivi anatoka mtu.
Mtu mwisho wa siku mtu anakuja hapa anatoka. Kwa hiyo naamini binafsi tunatakiwa tujipange sawa sawa ili mradi tuendelee kuheshimisha Benjamin Mkapa. Tukiendelea hivi tuna wakati mgumu kwenye mechi mbili zinazokuja hapa nyumbani.
Shida ni nini? Shida unaiona wapi MNANDI?
Shida ipo kwenye management ya Simba. Ndani ya Simba wana mtu wanamjua ni adui, lakini hawataki kumtaja. Kwa sababu siri za Simba zinavuja sana. Yaani adui zetu sisi hapa ndani wanapata taarifa zetu mapema kabla sisi Simba wenyewe kuzipata. Kwa hiyo naamini hiyo ndio shida ya Simba.
Bado MNANDI unaamini kwamba kwenye Simba sio salama, ikiwa vitu vinaonekana kabisa kwenye pitch bado, lakini unaamini kwamba kuna kitu sio sawa?
Hamna kuonekana kwenye pichi. Wachezaji wakawe wazito vile kama wamefungwa mawe kwenye miguu. Wewe unasha kuona Simba anacheza mpira vile? Yaani wamefuka kama wamefungwa mawe kila wanachokifanya. Yaani nafsi inataka kile mwili hautaki. Sasa sisi hatujasajili wazee. Sisi tumesajili wachezaji ambao wanaonekana wana damu changa na wana uwezo kuipambania Simba. Na tuliwaona kwenye mechi zote zilizofuata. Simba katika mechi ambayo wamecheza mpira underground ni leo katika mechi zote. Hata Msingizini tulitoka suluhu bila kufungana, hatukucheza mpira kama tuliocheza leo. Leo tumecheza down sana. Sana. Na kwa nini tumecheza down? Manake tumejaa kwenye mfumo. Watu wametupigisha shoti tumekubali. Haya, tumepigisha shoti.
Shoti gani umepigisha?
Wachezaji leo wamebadilisha mpaka viatu. Lakini bado ngoma ngumu. Maana yake inamaanisha kwamba tulishindwa kutega mitego yetu vizuri nje ya uwanja. Watu wametegua mitego yetu na mgeni kapata matokeo. Leo safi watu wanatamba, wanakula kiyoyozi.
Kina nani wametegua mitego bwana MNANDI?
Si hawa adui zetu. Sasa kama mtu katoa siri ya jezi kabla hazijatoka kwamba Simba hawaleti jezi tofauti ya kimataifa, jezi ni ile ile, wamejifungia godown wanabandua stika na jezi kweli ni ile ile.
Kwa wapi?
Wewe unategemea wanashindwaje kutupigisha shoti kwenye hii mechi? Kama wanajua siri ya ndani, Simba anakula nini, analala wapi, watashindwaje kutuharibia kwenye hizi game? Kwa hiyo naamini adui ya Simba bado yuko kwenye Simba wenyewe. Kwa hiyo naamini adui yetu tunayo ndani.
Hivyo vitu MNANDI vinaingiaje kwenye pitch?
Sasa kama mtu katoa siri ya jezi ya kimataifa, mimi mwana Simba mwenyewe nilikuwa sijui. Lakini wao wa upande wa pili wanajua siku tatu kabla jezi haijatoka, na walisema na wana uhakika na kile kitu, na ni kweli Simba hawakutoa jezi tofauti, imetoka ile ile, kasoro wadhamini tu. Je, walijuaje wao taarifa yetu kabla sisi wenyewe kujua? Kwa hiyo shida iko ndani, kuna mtu anatoa siri zetu mule na hatusikii yule mtu kuwajibishwa. Maana wao wanamlea mule mgonjwa. Sasa kama anamlea yule ataendelea kutuumiza. Huwezi kuniambia kwamba hawa wa Angola wao ndio wamepambana kupata matokeo. Kuna watu wamewasaidia kupata matokeo.
Ni mistake imetokea. Simba ametengeneza nafasi nyingi, lakini pia imetokea mistake, Simba akafungwa.
Sasa katika nafasi nyingi watu tusifunge. Uwanja nyumbani na sisi ndio tunatamba nao kufunga magoli mengi uwanja huu wa nyumbani. Kashakula 6, kashakula 7.
Tunasema makosa ya wachezaji.
Sio makosa ya wachezaji. Sisi kuna shida ipo ndani. Wewe ushawahi kuona Simba wachezaji wanaenda kubadilisha viatu, bora badilishe mmoja. Wamebadilisha ngapi pale viatu? Eti, ushakuona hiyo? Lakini Simba imefanyika hiyo. Mpaka mipira ilikuwa inabadilishwa. Inakuwa mipira tofauti, lakini ikawa kazi bure. Tena tushajaa kwenye mfumo. Sasa hii tumejaa kwenye mfumo wake, kuna watu wanatuzoofisha ndani ya Simba. Watu wanafanya kazi lakini watu wanachomesha mechi, tunaenda tunapotea. Kwa hiyo kama tukiendelea hivi, tukishindwa kujua adui yetu ndani ni nani, hatuwezi kufika nchi hadi.
Ni football MNANDI tu.
Mimi naamini kwamba football ina matokeo matatu, lakini angalia performance ya timu uwanjani, unapata majibu kwamba hapa shida iko wapi. Sababu kuna vitu vinafanyika tunaona, na ndio maana tunazungumza. Mshabiki wa kawaida yeye ataenda kumlaumu kocha tu kwamba kocha kaanza na viungo tupu, na ndio maana tumeshindwa kupata matokeo kipindi cha kwanza.
Ni wengi wamemlaumu kocha.
Yaani wengi mno wameenda kwa kocha, lakini kwa sababu hawajui kinachoendelea. Ila kwa mimi huwezi kunidanganya. Mimi mpira nimeanza kupenda muda na ufuatilia, najua kwenye hizi timu kuna nini vinaendelea. Hata huko mchangani majambo yanafanyika, sio kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi tulikoumizwa ni nje ya pitch, sio ndani ya pitch.
Unaamini watani zenu wamecheza hii mechi?
No doubt, ni ukweli usiopingika. Na leo wana furaha, na kesho unaweza kusikia wanakunywa supu.
MNANDI bwana.
Baada ya game kesho utasikia wanatangaza kwamba kuna ngamia akachinjwa aende kunywa supu. Si walichokitaka kinafanikiwa.
MNANDI bwana.
Wanachokitaka kinafanyaje? Kinaenda kufanikiwa. Wamekimbia uwanja ili mwali wakatege mabomu yao vizuri ili watuumize, na kweli wanafanikiwa. Sio kwamba wamekimbia hapo kwamba Simba wanafanya vitu tofauti. Mechi zao mbili zote wameshinda nyumbani. Mechi zetu sisi mbili zote tumepata sare nyumbani. Nani alikuwa anatakiwa aendelee kutumia uwanja?
Lakini si mlisema wamekimbia, lakini
Advantage si yeye. Wale wameondoka kule kama mind game. Ina maana leo tumepata majibu kwamba hawakuondoka kwa sababu ya Simba. Wameondoka ili waipige bawe Simba ili wafanikiwe wao kutoboa, ili Simba sitoboe. Na kama sisi binafsi hatujajitathmini kwenye hili, tukashindwa kuambizana ukweli ndani, tunawezekana kwamba tusiende robo finali. Kwa hiyo lazima saizi tuambizane ukweli. Huyu kirusi aliyokuwa ndani anatoa siri zetu ndani ya Simba, atajwe ili tumjue.
Simba robo finali lazima bwana.
Ni lazima kama tunashirikiana kwa pamoja. Kama mtu anatoa siri zetu, unaendaje robo finali?
Sababu mtu anavujisha kitu cha Simba leo kinakuja kutokea kesho, ni kweli. Huyo mtu aliota. Si ana uhakika, maana kuna mtu ndani anampa taarifa. Sasa kama hao watu tunaendelea kufumbia macho, tutafanikiwa? Kwa hiyo lazima tukubaliane nao kwamba hawa watu waliokuwa ndani ambao wanaonekana hawapo sambamba na sisi, basi tuwajue, tujue kwamba sio wenzetu, wakae pembeni. Maamuzi magumu lazima achukuliwe. Sawa? Sio watu wanamulikia vidole, wanachama wa Simba wakiongea ukweli wanamulikiwa vidole. Humu ndani kuna shida. Je, angesema mtu wa Simba kwamba jezi ambayo ya kimataifa inayotoka ni ile ile, saizi kashachukuliwa hatua. Ulijuaje? Lakini wamesema watu wa Yanga kwa sababu ni watani zetu, ni kawaida. Watu wanachukulia poa, lakini hawa kuna watu wanatoa taarifa ndani. Walipataje taarifa yetu ya ndani? Simba analala wapi? Simba anakula nini? Nani anajuaje? Huwezi kusema kwamba yule ni mtani tu. Sawa, mtani anaongea, anatakiwa aongee kitu tayari kimetokea. Kama sisi tunavyozingana jezi zao, tumeziona. Wao wanawezaje kuzungumzia jezi ya Simba haijatoka? Maana anajua siri ya ndani. Kama anajua siri ya ndani, anaweza kufanya chochote muda wote. Ndio hicho kinachotokea sasa hizi.
Hapo MNANDI una connect dot tu.
Ndio kweli. Shida iko ndani ya management ya Simba. Haipo kwa benchi la ufundi, haipo kwa wachezaji.
MNANDI hojae kuwa sawa kabisa na management.
Bado sijawa sawa nayo kwa sababu bado kuna watu siwahitaji pale, lazima watoke.
Ila mngeshinda ungeona sawa tu.
Hata kama tungeshinda, wale watu ambao mimi sina imani nao, mpaka wakitoka Simba mimi nitakuwa na amani Simba. Lakini kama watakuwa bado wapo Simba, mimi amani yangu itaendelea kuwa ndogo. Itaendelea kuwa hafifu. Kwa sababu siri nyingi zinavuja utawala huu. Mbona tawala zilizopita zile habari ya kuvuja vuja ovyo hakuna? Kwa nini tawala hii kila siku vitu vinavuja? Hii maana yake nini? Kama mtu alijua kwamba jezi zinazotoka za Simba sio tofauti na hizi zinazotumia kwenye ligi, na ndio zikawa hizo hizo, atashindwaje kwenda kutupiga shoti kwenye hii? Nitakuwa na imani vipi na hao watu? Hawa watu wanapataje siri hizi wasikose kupata siri za hizi mechi zetu? Na ndio maana tumefungwa mechi sita mfululizo. Anaotumiza Simba yuko ndani ya Simba. Ndio anaotumiza sisi Simba. Lazima atoke ndio sisi tuwe salama. Na kama bado yupo, hatuwezi kuwa salama. Na hata kama hajatoka, watu watoke wamtaje tu ni fulani. Tukishamjua tu, maana basi. Unajue mchawi ukishamjua tu, ukimwambia ukweli, hawezi kukuloga, utampa mwanao na atakulelea. Lakini ukishindwa kumwambia ukweli, ataendelea kufanya yake. Kwa hiyo tumjue adui yetu ili tuambizane ukweli. Lakini wenyewe ndani wanafichana fichana, wanafichiana siri. Sawa? Kama mimi ningekuwepo ndani ya management, saizi nishatoka na nishantaja. Siwezi kukubali kwenye nafsi yangu nikaumia kati namuona fulani ananufaika. Siwezi kukubali. Lakini wenyewe wanamjua, wanafichiana siri. Mtajeni. Hatuwezi tukawa tuko nyumbani tunakosa kupata alama tatu sisi nyumbani. Aibu.
Yes, huyo ni MNANDI JR na nimeongea naye vitu vingi sana. Umesikia vile ambavyo analaumu. MNANDI siku zote analaumu tu uongozi, akiona kwamba kama kuna mambo yako sawa, lakini kwa wengine tunaona ni football na bado Simba na nafasi ya kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. Bana, sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Fika uweze kupata huduma bora kabisa, huduma safi kwa bei nafuu, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada, ndio maana tunasema unisex kwa bei nafuu kabisa. Mitindo ya nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kizuri, tuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure, zote zikiwa zinafanyika katika saluni zetu hizo. Lakini pia tuna saluni za kike ambapo wanasuka mitindo yote ya nywele, wanabandika kope, wanatengeneza kucha au wanabandika kucha, lakini pia wanafanya bonding, wanashonea weaving. Kuna huduma nyingi sana kwa wakina mama na wakina dada, ambapo unaweza kufika katika saluni zetu ambazo za kike zinazopatikana Mikwambe pale Mali Asili, ambapo pia pana barber shop pale saluni ya kiume, lakini pia Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni pia pana saluni ya kike na kuna barber shop ya kiume. Saluni zetu nyingine zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tuna saluni pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tuna saluni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuna tawi jipya ambalo tumelifungua kwa ajili yako na bei ile ile ya Mtanzania, affordable pale Tuangoma kwa Sako. Na hii ni saluni mpya ambayo utaweza kupata huduma zote ambazo zinapatikana pia maeneo mengine. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni vizuri sana ukiweza kuona hapo picha za mandhari ya saluni zetu, wateja wetu pia wakipendeza. Ebana, Brand Hotel wanakukaribisha sana. Hivi sasa unapofika mkoa wa Dodoma, hoteli ni moja tu kwa ajili yako, Brand Hotel. Brand Hotel bwana, wana Huduma nzuri kabisa ya malazi, tunasema accommodation nzuri kabisa ambayo ina viwango tofauti tofauti kwa mahitaji yako, vile tu ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Brand Hotel pia wana chakula kizuri kabisa kwenye restaurant yao nzuri. Unaweza kufika hivi sasa ukaenda kupata ladha nzuri ya Kiafrika, lakini pia ladha nzuri ya kimataifa. Ndio maana wageni wa kimataifa wanapofika Dodoma wanaichagua Brand Hotel. Brand Hotel pia wanabaki sasa, wale wanywaji wa cocktail, mocktail ziko pale, lakini pia soft drink na hard drink zinapatikana pale.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.